Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kuna kwa sheria za Mola huyo kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumuongoza wala kumwokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Naam, kabla hatujasoma kitabu chetu pia tumefikia, tuliahidi tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kwenye siku ya leo tutajaribu kidogo kuweza kuweka wazi na kukumbusha sawa na swali ambalo liliulizwa jana na mmoja miongoni mwa kati yenu kuhusu hukumu ya mtu anayesoma maulid, kama nilisikia vizuri. Je, ni kafiri? Nadhani swali liliulizwa hivyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho nitakuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama Waislamu, nitakuombeni vitu viwili muhimu sana. Kitu cha kwanza, kama Ahlu Sunnati wal Jamaa, ni imani yangu kwamba sote tumo humo, tujitahidi tutembelee mafunzo tuliyofunzwa na mashehe wetu waliotutangulia ambao wanasema kwamba nahnu ahlu sunnati wal jamaa la nukaffir ahadan min ahli alqibla bidhambin irtakabahu. Sisi watu wa ahlu sunnati wal jamaa, kundi la sunnati wal jamaa, katika msimamo wetu hatumkafirishi wala kumkufurisha yeyote katika Uislamu kwa sababu ya dhambi aliyoitekeleza. Yaani amefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, sisi hatusemi huyu ni kafiri. Na vile vile katika msimamo wa sunnah wal jamaa haijuzu kwetu kusema fulani ni wa peponi, fulani naye ni wa motoni, sawa yuko hai au sawa amekufa. Kwa sababu akiwa hai, hata kama anatenda mema, hatujui mwisho wake utakuwa vipi, anaweza akamaliza vibaya. Na kama ni mtenda madhambi, hatujui mwisho wake utakuwa vipi, inawezekana akawa ametubia. Kwa hiyo haijuzu kusema fulani ni wa peponi au fulani ni wa motoni, isipokuwa wale ambao kuna dalili imethibitisha hayo, kama wale maswahaba 10 ambao walibashiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine maswahaba tofauti ya wale ambao hadithi ziko nyingi zinaonesha kwamba ni miongoni mwa watu wa peponi. Hicho nitakuombeni mtembelee sana hiyo kaida. Kisha la pili ambalo ndio linaenda sambamba na jibu la swali, je, msoma maulidi ni kafiri? Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema na tunarudia tena kusema, mtu kusoma maulidi sawa na itikadi yetu sisi, hata kama wengi hawapendi tuseme hivyo, ni bid'a, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatekeleza hilo. Sasa bid'a kama bid'a imegawanyika sehemu mbili, nitakuombeni mfuate kwa makini. Bid'a kama bid'a imegawanyika sehemu ngapi? Mbili, yani aqsamul bid'a qisman.
Bid'a imegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza maulama wakatuambia inaitwa ni bid'atun mukaffara, bid'a ambayo ukiitekeleza unakuwa moja kwa moja umekufuru, umetoka ndani ya dini. Ziko bid'a ambayo ukiifanya wewe ni kafiri, hata usali hata ufunge wewe ni kafiri. Labda kwa mfano itaeleweka. Mfano, mtu yoyote ambaye ataenda kufanya tawafu kwenye kaburi, ima la shekhe wake ima la baba yake, akaitakidi kama pale ndo kuna baraka na ndo kuna neema, na kuona kwamba ndio ibada kubwa. Haya ninayasema labda mnaona kama ni maajabu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyojalia toka zamani walikuja mashekhe wa Sunna wakafundisha tauhidi mapema huko. Kuna nchi yanafanyika, kuna nchi ukienda kwa magharibi Afrika huko, Afrique de l'Ouest mnaita nyinyi Kifaransa, wanayafanya. Mtu anakwenda kwenye kaburi la shekhe wake, la mzee wake, la babu wake, anatufu kama wanavyotufu kwenye Alkaaba. Bali sio tu hilo, kuna mwingine akiwa na mazito kwenye maisha anachukua mnyama kwamba anatoa sadaka, anaenda kuuchinjia kwenye kaburi. Nimeeleweka eh? Ni bid'a hii, lakini hiyo ni bid'a ambayo inakutoa ndani ya dini, ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhusia na akatuamrisha akasema, hakika sala zote na kuchinja na ibada zote tutakazofanya tuzifanye kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo kuna bid'a ambazo ukizifanya wewe ni kafiri. Hizo hakuna khilafu kwa maulama. Kisha aina ya pili ni bid'a tunaita bid'atun mufassaqa. Ni bid'a ambayo ukiifanya unakuwa haujakufuru, haujatoka ndani ya Uislamu, lakini unakuwa ni kama umechafuka, umefanya madhambi, umefanya makosa. Naeleweka hapo eh? Hii ya pili hii atakayeifanya hiyo, maulama wetu wa Sunna wal Jamaa wamejigawa sehemu hizo mbili kwa hii bida ya aina ya pili. Baadhi ya maulama wanasema kwamba japokuwa aliyoifanya hajakufuru, kusali nyuma yake kama atakusalisha sio vibaya. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, na hawa wanaosema hivyo wanasema pia hata kuishi naye, kushirikiana naye sio tatizo. Kundi la pili nasema hapana, maadama ni kosa, hata kama hajakufuru huyo usishirikiani naye wala usisali nyuma yake. Miongoni mwa hizo sasa ndo swali lililoulizwa, je, anayesoma maulidi ni kafiri? Hapana. Sasa jana nilitoa majibu hivyo nikasema sio kafiri, kwa sababu sio bida inayomtoa ndani ya nini, ya dini. Nimeeleweka eh? Lakini ni katika hii bida ya pili ambayo tumesema ni bid'atun mufasaqa. Nimeeleweka hapo eh? Kwa hiyo linabakia limoja, kutaamali naye, maana tumesema kuna tofauti kwa maulama, kuishi naye, kukurubiana naye, ndio yale tulisema jana, sio vibaya kwa malengo na nia ya kufanya nini, ya kumnasihi na kumkosoa ili arudie kwenye njia sahihi. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu sote. Naam.